Asta.
Naitwa Florida Edgar Raymond, natokea Mlimani TV.
Mlimani TV.
Mimi ya Mlimani TV Dizi. Mimi jina ambayo nimeguess ni Only King. Only One King. Something like that.
It is something like that. Kwanza kabisa hauna uhakika la kwanza, la pili umeambiwa, nimemsikia jamaa anakwambia, alafu huyu jamaa anayekwambia pia naye hana uhakika. Yaani uhakika tu ndio hakuna. Okay, wa mwisho. Nani ana uhakika? Huyo wa mwisho huyo.
Okay, naitwa Skylove na jina ambalo mimi niliwaza mimi ni Unstoppable na sababu ni hii hapa hii.
Ehe.
Okay, sababu yangu ni hii hapa, kulingana na generation ya since umeanza mziki na watu ulioanza nao na upo mpaka sasa hivi na unaendelea kufanya vitu ambavyo wasanii wa sasa wanavifanya na unavifanya zaidi na umebaki katika lenki yako na ukapewa jina la King. That's why nikasuggest ingeitwa Unstoppable.
Okay.
Nakushukuru sana. Nakushukuru sana. Ina make sense. Na vile vile I'll take it as a compliment. Ila kuna
Mimi nafikiri kabla hujawatajia, kwa sababu iko pale na utaenda pale watajua.
Thank you so much. Sijataja, naenda kufunua, si ndio?
Yeah.
All right.
Wakati tunaelekea pale Ali Kiba, niwakumbushe tu kwamba waandishi wa habari kama alivyosema ni Pan African Album ambayo ni ushirikiano wa Kings Music pamoja na Zik Media, na hii ni album ya tatu. Kama utakumbuka albamu yake ya kwanza ilikuwa ni Cinderella ambayo ilitoka mwaka 2005 mwishoni kuelekea 2006, na Ali K for Real ambayo ilitoka mwaka 2009. Kwa hiyo unaweza kuona ni zaidi ya miaka 10 anakuja anatoa album nyingine. So wakati Ali Kiba akienda pale pamoja na mwakilishi kutoka COSOTA, mimi na maana ina powerhouse kwenye meza yake. Angefungua na yenyewe atutestie huku akielekea pale. Kwa waandishi wa habari tunaenda pale kwa ajili ya kuona uzinduzi wa jina la album, alafu tutarudi hapa kwa ajili ya maswali na baadhi ya vitu vingine vidogo vidogo.
Mtaalamu onja basi. Karibu sana.
Okay, tuko tayari. 1, 2, 3. Wow, wow, wow.